Siku nyingine tena, Ijumaa nyingine nzuri kabisa ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Karibu katika The Blackchair. Show hii inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama ya leo kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Hebu nikuambie kitu kimoja, vijana tunaita young adults, au sio? Wazazi wa kileo kuanzia miaka 25 mpaka 35 hapo tumekuwa tuna struggle sana katika namna ya kusave fedha. Kama ambavyo unajua vijana wa leo tunataka tuwasomeshe watoto wetu shule nzuri, na shule nzuri zina gharama kubwa. Sasa kutokuwa na ile desturi ya kufanya savings inatukoste sana. Sasa hivi DCB wamekuletea akaunti maalum ambayo inajulikana kwa jina la DCB Skonga, ambayo hii inakuwezesha wewe mzazi kufanya savings zako vizuri kabisa na kumwekea mwanao uhakika wa kusoma hadi chuo kikuu hata pale ambapo mzazi utapata tatizo. Nimekuwa nikizungumza hii na nitazidi kukueleza umuhimu wa DCB Skonga kwa sababu kiukweli ina faida kubwa sana. Kama kawaida leo balozi wetu ambaye ni Zamaradi Mketema, tumefanya naye mazungumzo, tumefanya naye interview, anatueleza zaidi umuhimu wa DCB Skonga. Utamsikia akieleza vizuri zaidi hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuingie katika story ambazo zimetufanya tuje hapa leo katika The Blackchair. Frederick Bundala Skywalker, karibu tuziangalie story hizi. Umeniona nimevaa mkoti hivi ni kwa sababu Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Pwani kuna kibaridi fulani hivi, na hiki kinatokana na mvua zinazonyesha. Na tayari mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imekwisha toa taarifa kuhusiana na mvua hizi kubwa, ambapo imesema kwamba imetoa tahadhari kunyesha kwa mvua kubwa kati ya Alhamisi ambayo ni jana Oktoba 17 na Ijumaa leo katika baadhi ya maeneo nchini. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, maeneo hayo ni ukanda wa pwani ya kaskazini kwenye mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Hapa taarifa inasema uwezekano wa mvua kutokea ni wastani na kiwango cha uwezekano wa mvua kutokea ni wastani na kiwango cha athari zinazoweza kutokea ni baadhi ya makazi kuzungukwa na maji, ucheleweshwaji wa usafiri, kusimama kwa muda kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa imesema. Lakini vile vile nimepata hii clip ambapo inaonesha ni Zanzibar, Unguja hii. Hebu iangalie jinsi ambavyo mvua hii imesababisha mafuriko katika maeneo ya Marikiti sokoni. Hebu itazame, na hii nimeiona Twitter.
Nataka mpate msaada. Itakuwa mpate msaada nyinyi huku. Itakuwa mpate msaada bana.
Basi hayo ndo mambo ya Unguja, mambo ya Zanzibar, na taarifa yenyewe imesema hivyo. Bila shaka tunamuomba Mwenyezi Mungu mvua hizi zisilete madhara yoyote, au sio? Na tuangalie kile ambacho sasa kina trend sana hapa nchini katika masuala ya vyombo vya habari. Nikukumbushe miaka kama miwili iliyopita kulikuwa na vuguvugu la radio stations kuchukuliana watangazaji. Kulikuwa na vita vikubwa sana kati ya Clouds FM pamoja na EFM. Huyu kaenda pale, mara wamepandisha dau, anarudi tena. Sasa hicho kimerudi na sasa hivi kinahusisha Wasafi FM pamoja na EFM. Taarifa ambazo zimethibitishwa kabisa ni kwamba Maulid Kitenge amehamia Wasafi FM na amechukuliwa kwa ajili ya kutengeneza safu nyingine kubwa kabisa ya michezo ambayo inaanzishwa pale Wasafi FM. Na hajaondoka mwenyewe, ameondoka pamoja na watangazaji wengine ambao walikuwa pamoja naye katika kipindi cha Sports Headquarters cha EFM, ambao ni Mwanaidi Suleiman pamoja na Yusuf Mkule. Sasa Maulid Kitenge amehojiwa na Bongo 5 na hakuwa mchoyo wa habari. Amesema ukweli kabisa Kwamba amehamia Wasafi, na hii ni taarifa hapa amemnukuu akisema kwamba ni kweli nimehama EFM juzi na sasa nahamia Wasafi FM, na kama ilivyotokea wakati natokea ITV na kwenda EFM, basi ndio imetokea hivyo. Sasa natoka EFM na kwenda Wasafi, nimekaa miaka 6, nafikiri mchango wangu unatosha sasa nikakabiliane na changamoto mpya. Amesema ameondoka kwa heri kabisa, amewaaga wafanyakazi wenzake pamoja na mabosi, na show hiyo ambao wao wanaita Sports Arena itaanza Jumatatu. Lakini kikubwa kingine ni kwamba show ya asubuhi vile vile itakuwepo Wasafi, ambapo magazeti kule EFM alikuwa anachambua magazeti na imekuwa maarufu sana uchambuaji wake, na sasa atapeleka uchambuaji wa magazeti katika kipindi cha asubuhi cha Wasafi. Bado haijajulikana kipindi cha asubuhi kutakuwepo na kina nani, lakini safu yake ya michezo watu ambao atakuwa nao vile vile ni miongoni, atakuwepo vile vile Edo Kumwembe ambaye huyu ni mchambuaji mzuri kabisa wa michezo hapa nchini Tanzania. Lakini kingine kikubwa ni kwamba EFM wameanza kuziba pengo la ile sehemu ambayo Maulid Kitenge alikuwa anaishika na yenyewe ni ya kuchambua magazeti. Sasa wamemweka pale Lulu Michael, siku mbili tatu hizi amekuwa akichambua magazeti. Kumekuwepo na mixed emotions ama mitazamo tofauti. Kuna wengine ambao wanafurahi na kuna wengine ambao wanaona kama vile anachemsha. Wengine wanasema kwamba viatu alivyoviacha Maulid Kitenge katika kunyambua magazeti, kuchambua magazeti pale kama lugha ambayo wanatumia kunyamvua, sio? Ni vizito, ni vipana sana kuweza kuvaliwa na Elizabeth Michael Lulu. Lakini kwa wale watu ambao mmemfahamu Elizabeth kupitia Instagram, niwaambieni kwamba Elizabeth Michael sio kazi yake ya kwanza kutangaza hapo EFM. Amewahi kufanya kazi ya utangazaji way back, alikuwa akifanya kipindi cha watoto pale ITV. Kwa hiyo utangazaji sio kazi ngeni kwake, na kama akiendelea kuwepo pale EFM kama mtangazaji, msishangae kwa sababu yeye vile vile ni passion yake. Lakini kumekuwepo na watu ambao wanahisi kwamba hawezi, ila bila shaka anaweza akapatiwa sehemu nyingine zaidi inamfaa kwa ajili vile vile ya kuweka nguvu katika session hii ambayo tunafahamu ni ya mpenzi wake Majay. Sasa sijui kwa upande mwingine watajiandaje kwa sababu ama watarudishaje nguvu, kwa sababu kipindi cha michezo kimekuwa maarufu sana pale EFM na kuondoka kwa Maulid Kitenge pamoja na ile timu nyingine, bila shaka kuna madhara na kuna pengo kubwa ambalo litabakia. Tutasubiri tuone Wasafi vile vile wanakujaje na show zao. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wamekuletea akaunti muhimu sana iitwayo DCB Skonga. Hii ni The Blackchair. Balozi wa DCB Skonga Zamaradi Mketema ana mengi ya kutujuza katika mahojiano haya tuliyofanya naye kuhusu bidhaa hii, kuhusu akaunti hii ya DCB Skonga. Hebu tumsikilize.
Hongera kwanza kwa kuchaguliwa kuwa balozi kupitia DCB Skonga account. Nafasi hii kwanza unaizungumziaje kwa upande wako?
Ni heshima, lakini vile vile nawashukuru sana kwa sababu kama ambavyo nimesema mwanzo, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi nyingi za kijamii, na ukiangalia DCB Skonga account ni huduma ambayo mbali ni kwamba imekaa kwenye huduma, lakini ni huduma ambayo inalenga kuisaidia jamii zaidi kuweza kutimiza ndoto za kielimu. Kama ambavyo umeona mimi ni mzazi, kwa hiyo hii ni huduma ambayo itakufanya wewe uweze, hata kama leo ikitokea janga la aina yoyote, lakini ndoto ambayo ulikuwa nayo juu ya mwanao kuhusiana na elimu, ina maana DCB inabeba lile jukumu la kumsomesha mwanao mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa sana.
Sawa, ni kitu kipya kabisa na leo ndio imezinduliwa hapa. Kama balozi, labda una kipi cha kuambia Watanzania wote kuhusu DCB Skonga account, pengine kuanza kutumia huduma hii kwa faida ya watoto na vitu kama hivyo?
Nawahamasisha wazazi wote, wanaume kwa wanawake. Sisi ni wazazi, tuna ndoto juu ya watoto wetu, lakini mara nyingine ndoto za watoto wetu zinakatika kutokana na majanga mbalimbali ambayo yanatupata sisi. Hii ni kama security, naweza nikasema, juu ya mtoto wako na ile ndoto ambayo unayo. Kwa hiyo tujiunge leo ili kuweza hata zile elimu ambazo tumezianza leo, baadaye akitukuta akutukuta, basi watoto wetu watetereke kwenye mengine, lakini sio elimu, waendelee kusomeshwa mpaka katika level ambayo wao wanastahili kufika. Kwa hiyo nawasihi wazazi wote nyumbani, DCB Skonga account ni account nzuri sana kwa ajili yako kuweza kumsomesha mtoto Wako, lakini ni kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku kinakuwezesha hata wewe mwenyewe kuchukua mkopo mpaka 50% ya amana ambayo umeweka. Na mbali na hivyo vile vile unapomaliza ile akiba ambayo ilikuwepo yote, una uwezo tena wa kuichukua na kuendelea. Sio kwamba eti umeweka imepotea, hapana. Ile ni akiba yako na utakabidhiwa mwisho, pamoja na kwamba mwanao alikuwa anaendelea kusomeshwa.
Kuna familia ambazo za kawaida kabisa wakisikia issue ya DCB labda Skonga account unaweza kahisi labda ni mpaka uwe na mapesa mengi, mtu akawa na uoga kufungua kitu kama hichi. Labda unawaambia nini familia hizo?
Hii ni benki ya wananchi na ni kwa ajili ya watu wote, naweza nikasema hivyo, na imekupa uhuru wa kusave kuanzia kiasi kidogo cha shilingi 5,000 kwa mwezi mpaka kuendelea. Ukiamua kusave 5,000, 10,000, 100,000, 500,000, milioni 5, milioni 10, kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye uko nyumbani usiseme hii sio kwa ajili yangu, hapana. Hii ni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu imeangalia hata changamoto nyingi zinatokea kwa watu ambao wako katika hali ya chini, hawana vitu vingine au security nyingine. So hii ni security kubwa sana kwako kumfanya mtoto aendelee kusoma hata pale ambapo wewe hautakuwepo duniani ama umepatwa na ulemavu ama chochote kile.
Nadhani kama balozi watakuwa wamekuelewa vizuri kabisa.
Kazi kwako sasa, wewe mzazi ambaye una matarajio ya kumsomesha mwanao mpaka level ambayo itamsaidia kuweza kuwa na maisha mazuri. Jiunge sasa na akaunti ya DCB Skonga kwa ajili ya kujihakikishia elimu kwa ajili ya mwanao hadi chuo kikuu. Mimi naitwa Frederick Bundala na hii ni The Blackchair. Habari ambayo imetrend sana wiki iliyopita ni kuhusiana na mkanda wa ngono, video ngono ambayo ilikuwa inamhusisha mwigizaji, mwimbaji pamoja na mshereheshaji Menina. Na sasa siku ya jana alikwenda katika Baraza la Sanaa kutii wito ambao walimuita BASATA pale kuweza kujieleza. Sasa wamezungumza kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ambayo inasema msanii wa Bongo Flava, MC na mwigizaji wa filamu hapa nchini hatimaye amefika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Sharif Shamba, Ilala, jijini Dar es Salaam ili kutoa maelezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Mara kadhaa BASATA kupitia utaratibu wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakiwaelekeza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa wazingatii maelekezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina Abdul Karim na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video yake kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa swala la kusambaa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, BASATA imeamua kuyafanyia kazi maelezo yake. Kwa hiyo BASATA wao hawataamua sana katika hili swala kwa sababu sheria inayohusu kusambaa kwa video za ngono, video za aina hii, TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ndio ambayo inahusika zaidi, lakini vile vile polisi na vitu kama hivyo. Bila shaka hizi mamlaka zingine zitatoa tamko pia kama kuna hiyo haja, kwa sababu sidhani kama hili swala litaisha hivi hivi. Kwa upande wa Menina, yeye ni victim tu, kwa hiyo bila shaka atajaribu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye amemsababishia haya aweze kuguswa kidogo na mkono wa sheria. Hatujui nini kitakachoendelea, na bila shaka kwa upande wa BASATA watakuwa hawajamuumiza sana kwa maelezo ambayo ameyatoa. So tutaendelea kukujuza pale ambapo taarifa hii itakavyozidi kuendelea. Nadhani sasa unaweza ukakubaliana na mimi kwamba muziki ni kitu ambacho Tanasha anakipenda kwelikweli, kwa sababu mara tu baada ya kujifungua ameingia studio na bado kila anachokizungumza sasa hivi ni mtoto pamoja na EP yake ambayo anatarajia kuitoa mwezi ujao ama mwezi Disemba. Sasa ameshare vile vile, sasa hizi ni tracks ama vionjo vya ngoma zake 4 ambazo zitakuwepo katika EP yake. Zitakuwepo ngoma 5. Amesema kwamba kutakuwa na nyimbo 5 katika EP hiyo, halafu kutakuwa kuna kolabo 3 na vile vile kutakuwa na video 3. Sasa amewashirikisha wasanii watatu katika EP hii. Amewashirikisha wasanii wawili kutoka nchini Kenya na vile vile msanii mmoja kutoka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa jana ameweza kushare vionjo vya ngoma hizi 4 ambazo bado hatujazisikia. Na mimi nimezinasa, nataka uzisikie kidogo. Ni vipande vifupi sana, lakini vitakupa picha ya jinsi ambavyo EP yenyewe itakavyokuwa, lakini userious ambao ameuweka katika muziki huyu Mrs. Diamond Platnumz.
Don't tell me no more lies, just love me undeniably. Ukinishika, I get fever. When you hold me, I get seizure. You're taking over me. Back to each other. I'm sick of your lying behavior. Don't come back later. No way. Oh, I can't breathe.
Tunasubiria kwa hamu sana EP hii ya Donna Tella yake Tanasha Donna. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya babake na Wema Sepetu. Na Wema Sepetu aliweka picha yake na kuandika ujumbe wenye huzuni kwelikweli. Aliandika hivi: "If only you were alive today, would have been your 76th birthday, daddy wangu, my true Libra king. I celebrate you today, Daddy Sepetu wa mimi. I love you very much, now until forever. May you continue to rest in eternal peace, my only true and first love. Oh God, I just miss you so much, it hurts. I want to call you and sing to you and come to you and give you the biggest hug ever, but I can't. And inauma Mungu wangu, sidhani kama hali hii inazoeleka ya Rabi. I love you, I love you, I love you daddy." Kwa huko katika Kiingereza anasema tu kwamba hiyo siku ya tarehe 15 ndio ilikuwa siku ambayo baba yake anatimiza umri wa miaka 76 na mfalme wake aliyezaliwa Libra, au sio? Na kusherehekea baba yangu na kupenda sana leo hadi milele. Mungu aendelee kukulaza mahali pema kwa amani kabisa. Pendo langu la ukweli na la kwanza, Mungu wangu, na kumisi sana, inaumiza. Natamani nikupigie, natamani nikuimbie, natamani kuja kwako na kukukumbatia, kukupa kumbato kubwa zito kuliko yote, lakini siwezi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Wema Sepetu anasikitika baba yake kutokuwepo hapa ulimwenguni. Kwa kweli pole sana, na ukizingatia siku za hivi karibuni mambo yamekuwa si mazuri sana katika maisha ya Wema Sepetu. Bila shaka kama baba yake angekuwepo angempa direction nzuri zaidi na pengine angekuwa na msaada mkubwa sana, lakini ndio hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Tumalizie na habari hii kutoka duniani huko Marekani na Uingereza na nchi zingine za huko. Sasa kuna orodha ambayo imetolewa ya wanawake warembo zaidi duniani. Orodha ya kisayansi kabisa hii, tofauti na zile za watu wamekaa wakafikiria wakasema huyu ndo mrembo kuliko wote. Sasa imetoka hii top 10 ambayo imepatikana kwa njia ya kisayansi. Nitakueleza kwa nini. Sasa mlimbwende Bella Hadid ametangazwa kuwa ndiye mwanamke mrembo zaidi duniani kufuatia utafiti wa kisayansi ambao hujumuisha uso mkamilifu. Mrembo huyo mwenye umri wa miaka 23 amepata asilimia 94.35 ya mahesabu yaitwayo Golden Ratio of Beauty Phi, ambayo hupima ubora wa kimwili. Macho yake, nyusi, pua, midomo, kidevu, mashavu na umbo la uso wake vimepimwa na kushahabiana na kile Wagiriki wa zamani walikiainisha kama ukamilifu zaidi kupata kitu kizuri ama mrembo. Mbinu hiyo ilikuwa ikitumiwa na wachoraji wa zamani wa enzi za Renaissance kama vile Michelangelo pamoja na Leonardo da Vinci. Orodha hii imekusanywa kwa kutumia mbinu ya kompyuta ya upimaji wa sura iliyofanywa na daktari bingwa wa masuala ya urembo, yani surgeon, aitwaye Dr. Julian De Silva, ambaye hutumia teknolojia hiyo kwenye kazi yake. Sasa katika orodha hiyo Bella Hadid ameshika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imekamatwa na Beyonce Knowles ambaye amechukua asilimia 92.44. Nafasi ya tatu imekamatwa na mwigizaji Amber Heard ambaye amepata asilimia 95.85. Nafasi ya nne imekamatwa na Ariana Grande ambaye ana asilimia 91.81. Nafasi ya tano ni Taylor Swift ambaye ana asilimia 91.64. Nafasi ya sita ni Kate Moss ambaye ana asilimia 91.05. Nafasi ya saba ni Scarlett Johansson ambaye ana asilimia 90.91. Nafasi ya nane ni Natalie Portman ambaye ana asilimia 90.51. Nafasi ya tisa ni Katy Perry ambaye amepata asilimia 90.08. Na nafasi ya 10 ni Cara Delevingne ambaye yeye amepata asilimia 89.99. Sasa cha kuchekesha ni kwamba Mashabiki wa Beyonce wanaitwa Beyhive wametoka povu. Wamesema haiwezekani. What the hell is going on? Haiwezekani Bella Hadid awe mrembo zaidi kuliko Beyonce. Kwa hiyo wamemind na wanaona hii orodha ni ya kipuuzi kabisa, kwa sababu wao wanaamini kwamba Beyonce ndio mwanamke mrembo kuliko wote duniani. Wewe una mtazamo gani? Umeziona hizi picha na umeziona hizo calculation ambazo zimewekwa katika nyuso za hawa mastaa. Hebu niambie kama kweli Bella anastahili kuwa msichana mrembo kuliko wote duniani. Na Bella Hadid, kama uko ufahamu, ni kwamba ndio girlfriend wa The Weeknd. Walikuwa wameachana lakini wamerudiana tena. Kwa hiyo bila shaka itakupa clue ya ni msichana gani ambaye tunamzungumzia hapa, au sio? Nikushukuru sana wewe leo ambao umekuwa nami katika The Blackchair. Nimshukuru pia Baby Sky ambaye amekuwa nyuma ya production hii kwa maana ya kamera. Nasema asante sana kwa kuniunga mkono siku zote, na vile vile sitaacha kuwashukuru DCB Commercial Bank kupitia akaunti ya DCB Skonga ambao wameniwezesha kuweza kukufikia hapo. Hadi siku nyingine tena ambapo tutakuwa hapa katika The Blackchair ambayo ni siku ya Jumanne. Nasema asante na endelea kusubscribe, waambie wengine pia kuhusiana na SNS na waambie kwamba hapa unapata mambo mengi ya kufurahisha, au sio? Kwa hiyo niseme asante na kwaheri.